Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunakutana katika stesheni ya Kamata, mahali ambapo ndugu zetu abiria wanakutana hapa kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji, unachokishuhudia hapa ni mamia ya abiria ambao wengi wao ni wale washiriki wakimbiaji, wakimbiza upepo wakielekea katika mashindano ya Kili Marathon ambayo itafanyika Moshi mkoani Kilimanjaro. Na hapo walipo ni stesheni, wanasubiria tu muda ufike waanze safari. Mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala, lakini kabla ya kuanza safari tumezungumza na mmoja kati ya washiriki wa mashindano hayo, lakini pia ni kiongozi mkubwa tu wa klabu ya Simba. Huyu ni afisa habari Haji Manara. Tumezungumza naye kuhusiana na safari hii anaionaje, lakini je, Haji amewahi kupanda treni? Msikilize katika mazungumzo haya ambayo tumezungumza naye.
Kwa hiyo unaweza kuzungumzia zaidi ya miaka inayokaribia 30 sijawahi kupanda reli ya kati, na treni nikipanda labda iwe nje ya nchi. Kwa hiyo sijapanda treni kwa muda mrefu, na leo nina shauku kubwa ya kukubali kupanda treni, na nawashukuru Tigo kwa kufanikisha safari yangu hii ambao bila shaka yote itanifunza vitu vipya na nafikiri itanipa hamasa nyingine, lakini kupitia ufufuaji huu wa reli ya kati na hususan wa shirika hili letu la reli ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kusema kweli inaokoa sana rasilimali muda, lakini inaokoa na rasilimali fedha, na inaokoa vile vile miundombinu ya barabara zetu. Kwa hiyo sisi tumpongeze Mheshimiwa Rais, lakini hatutakiwi tu kumpongeza, lakini tunatakiwa tulilinde shirika letu la reli, tulinde miundombinu ya reli, tulinde vitu ambavyo vinaisaidia nchi. Kwa sababu unaweza kusikia mara si nini imechomolewa njia za reli, ni ujinga ujinga tu. Kwa hiyo wote wa Tanzania tulinde rasilimali zetu.
Kuna kama sisi bwana, sisi ndio sisi bwana.
Mtazamaji, burudani nayo imo. Wasafi Jogging Arena wamo ndani ya nyumba, ambao nao katika safari hii tupo nao mtazamaji. Kwanza wametupa burudani ya kutuimbia, wametuimbia nyimbo kwanza kama mbili hivi. Ya kwanza wametuimbia kuhusiana na reli, wanasema kwamba Tanzania yetu, reli yetu, lakini pia Tanzania yetu, rais wetu, kwa maana ya Dr. John Pombe Magufuli. Hebu tuwasikilize kisha ninazungumza nao.
Peperusha bendera, peperusha bendera, wendolile amandolile, wendolile amandolile.
Tanzania ndiyo nchi yetu, TRC ndiyo reli yetu. Asante sana mtazamaji wa TRC Red TV. Ebana, hawa jamaa wanaitwa Wasafi Joga. Ebana, mnaitwa nani?
Wasafi Jogging Arena.
Tuko nao kwenye safari ya kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro. Tunakwenda kwenye Kili Marathon. Ebana, wametuamsha, wanasema kwamba wameamsha popo. Walikuwa wanapiga starter kwanza kuona je, yaliyomo yamo, hatimaye yamo. Ebana, unaitwa nani wewe?
Naitwa MC Palamia hapa, mhamasishaji mkuu wa Wasafi Jogging Arena. Mtunzi ndio kila kitu, kama ulivyoona hapo tumeweza kuimbia TRC na kwa kweli limeboreshwa shirika sasa hivi tunasafiri tunakwenda Moshi, tofauti na zamani tulikuwa tunakwenda na magari. Hata hivi tunakwenda na train, tunalala, ni mwendo wa kujiachia tu. Ndio maana Wasafi Jogging wakiwa wasanii kibao, nikiwepo mimi mwenyewe, tunasafiri kwa ajili ya train, tunalingia. Kusema kweli TRC wametuletea kitu bora kabisa.
Nategemea mambo mengi mapya kwa upande wangu, na tupo wengi ambao maybe ni mara ya kwanza. Kwa hiyo sijawahi kupanda, kwa hiyo siwezi kusema lolote, lakini nategemea kwamba kwangu mimi nimechukulia ni adventure. Nataka kujifunza jambo jipya kwa sababu marathon tunafanya mara kwa mara, lakini kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi kwa treni haijawahi kutokea. Kwa hiyo kwangu ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo nategemea kuona, sababu mara nyingi tunasafiri na usafiri wa barabarani, lakini treni ni mara ya kwanza.
Mkimbiaji yote anapenda adventure, anapenda kitu ambacho ni tofauti, na kwa sisi, kwa sababu tumekuwa tukienda mara nyingi Kilimanjaro, tumeamua safari tuende kwa treni, na tunategemea kwamba huduma itakuwa ni nzuri na tutafurahia safari yetu.
Mtazamaji wa TRC Red TV, baada ya kuwasikiliza Wanamichezo, wanariadha pamoja na baadhi ya wananchi ambao wanasafiri na treni yetu ya abiria ambayo ipo nyuma tu ya hii treni ya Ubungo. Sasa ninaye meneja wa treni za mijini na bara. Huyu ni Ringo Mboma. Karibu sana Ringo. Ringo, niambie kwanza, safari yetu hii ikoje?
Safari yetu ni kama unavyoona, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapeleka wanariadha wa Kili Marathon pamoja na wananchi wengine ambao wapo pamoja nao wa wanariadha. Ndio.
Na wanariadha ni kama wangapi hivi?
Tuna takriban ya wanariadha zaidi ya 200 ambao tunakwenda nao, alafu tutarudi nao Jumapili.
Nini wito wako kwa hawa wanariadha ambao tunadhani watakuwa mabalozi wazuri sana?
Wito wangu mimi ni kuwataka wanariadha waendelee kututangaza vizuri huko wanapokuwepo, maana wametoka kwenye makampuni tofauti, basi wasiache kutumia usafiri wetu wa treni kwenda Moshi.
Bana, wewe unakwenda Moshi?
Ninakwenda Moshi. Ndio.
Mambo ya wote.
Kama kawaida.
Asante. Basi kama Ringo anakwenda na mimi nimetumwa na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC kwamba Beni Mwanantala nenda kaiwakilisha ofisi na utulete taarifa za kina. Mimi nikiwa ndani ya treni ya Deluxe kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro, nitakuletea taarifa mbalimbali zitakazojiri ndani ya treni yetu ya Deluxe.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, ninao hapa wataalamu wa mbio, wazee wa kufukuza upepo, wanakwambia mtazamaji, wana kauli mbiu yao, wanakuambia ujanja ni kufuta vilima. Bado sijasikia ujanja ni kufuta vilima. Na sisi TRC tunasema TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Asante mtazamaji, nikushukuru sana na nafikia tamati katika taarifa yetu hii ya habari. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado naendelea na safari yangu kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro, nami nikakimbie.